Mbwa mlea mtoto. Wakati wa Tanzania tulio wengi hupenda kuajiri mabinti wa kazi maarufu kwa jina la house girl kwa ajili ya ulezi wa watoto zetu, lakini hii ni tofauti kwa wazungu walio wengi. Mzungu mmoja alifuga mbwa wake aliyekuwa akimpenda sana. Hata mbwa huyo alimpenda sana mama huyo mwenye mtoto mdogo, kiasi kumpelekea mbwa huyo kumlelea mtoto mama wa kizungu. Mbwa alikuwa mwaminifu sana kwa mwanamke huyu kiasi kwamba alikuwa akimwachia mbwa mtoto wake na kwenda popote alipohitaji. Mara zote alirudi na kumkuta mtoto wake amelala fofofo mikononi mwa mbwa au miguuni mwa mbwa. Lakini kama wahenga wasemavyo, usilolijua ni kama usiku wa giza. Siku moja jambo la kusikitisha lilitokea. Mwanamke huyo kama kawaida alimwacha mtoto mikononi mwa mbwa huyu mwaminifu na kwenda sokoni. Aliporudi aliona tukio la kutisha mno, na kulikuwa na msiba mkubwa. Mtoto hakuwepo kwenye kitanda chake. Nepi na nguo zake zilikuwa vipande vipande, huku kukiwa na madoa ya damu chumbani kote. Kwa mshtuko, mwanamke aliogopa, alianza kumtafuta mtoto. Alizunguka huku na kule bila mafanikio. Mara akamuona mbwa mwaminifu akitoka chini ya kitanda akiwa ametapakaa damu kila mahali, akilamba mdomo wake. Hii ilionyesha alikuwa amemaliza kula chakula kitamu. Je, ni chakula gani hicho kama si yule mtoto? Maswali mengi yalizidi kukisumbua kichwa cha mwanamke yule. Kwa kweli yule mwanamke alipoona vile aliishiwa nguvu sana, akiamini moja kwa moja yule mbwa atakuwa amemla mtoto wake. Hasira zilimpanda ghafla, na bila kufikiria sana alimpiga mbwa kwa ukuni mpaka kufa. Ndipo uchunguzi ukaendelea angalau kupata japo mabaki ya sehemu ya mwili wa mwanaye akazike labda. Lakini kabla hajafanya hivyo, akiwa ameketi juu ya kitanda, mara ghafla akahisi mtikisiko wa kitanda kana kwamba kuna kitu kinagonga gonga kwa chini. Alijiuliza kimoyomoyo, ni nini hicho? Maana kama ni mwanangu kashaliwa na mbwa. Ndipo akili nyingine ikamtuma ageuke ili aweze kuangalia ni nini kilikuwa kinagonga kitanda nyuma yake. Je, ni mtoto? Na kama kweli ni mtoto, inamaanisha moja kwa moja mbwa hakumla mtoto? Na kama hakumla mtoto, je, zile damu ambazo mbwa alikuwa akijilamba zilikuwa za kiumbe gani? Kumbe nyuma ya kitanda kulikuwa na mtoto huyo ambaye alikuwa uchi na akicheza cheza chini ya kitanda. Pia mwanamke huyo aliona mwili wa nyoka aliyekuwa amepasuliwa vibaya. Ilikuwa ni vita kali kati ya nyoka na mbwa. Mbwa alipigana ili kumlinda mtoto asizuliwe na nyoka mkali, lakini mwanamke yule amechelewa. Alikuwa amechelewa sana kurejesha amani kwa sababu ya kukosa subira na hasira. Alikuwa amemuua mbwa mwaminifu ambaye hakuwa na kosa lolote, maskini. Ndugu msikilizaji, jiulize, ni mara ngapi tunawahukumu watu kwa maneno makali na kueneza uongo kuwahusu kabla ya kuchukua muda wa kutathmini athari zitakazojitokeza? Pata muda wa kuchunguza kabla ya kufanya maamuzi. Unaweza mpoteza mtu au kitu cha thamani kwa sababu ya kutofikiria kwa kina. Wahenga walisema, fikiri kabla ya kutenda. Mara zote kuwa na subira na epuka makosa ambayo yanaweza kukuangusha. Ndugu msikilizaji wa simulizi hii, mpaka kufikia hapo sina la ziada. Niliyekuletea simulizi hii ni mimi Gwiji la Vipaji. Napatikana kwa nambari ya simu ya 071264 408. Asante, tukutane katika simulizi nyingine. Uwe na siku njema.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.